Mwanangu Nyerere iko pekee. Kifo yenyewe sijui hata metoka hapo, mwanangu iko kwenye ng'ombe jamani. Jamani, kama nyinyi serikali naombeeni msaada. Mwanangu umeuliwa bila sababu. Tunanyanyasika kila siku bila sababu aina yoyote. Kama ni ardhi tumenunua, tumekaa kwenye eneo letu, manyanyaso natukuta nyumbani. Ninaomba msaada, ninaomba msaada jamani, serikali. Kama sisi ni wananchi, tunaomba manyanyaso ni ya nini jamani? Kama sisi wakina mama tunateseka, tunateswa hata tukiwa nyumbani, tunatupa mimba ambayo ametoka amekuwa mtu ameuliwa bila sababu. Tutaishije sisi wana uchungu? Haya.
Wanapofika wanasema bana, hiyo operation ipo kihalali, eti tumeagizwa na rais. Hivi rais kweli tena ni mama kweli atafanya jamani jambo kama hiyo? Aje yani watupigie faini za ajabu ajabu. Mimi naona sio kweli. Kwa hiyo sasa yani ombi letu kwa serikali kwamba jamani, tunataka msaada na sisi hatuondoki, tuko hapa hapa tulipo tangia jana, hakuna aliyokula hapa tangia juzi. Umati wa watu wote mnaoona, watu wana uchungu, kazi zao watu wameacha kazi. Tunasubiria tamko moja kwamba bana aje mtu fulani, huyu niliyemtaja, waziri wa mambo ya ndani na waziri wa mifugo.
Tukio hili limetukusanya hapa tukiwa na majonzi makubwa. Ni kwa ajili ya kupotelewa na mwenzetu, kijana wetu, na hilo ndio lilikuwa ni taifa la kesho. Kuua mtu mmoja ni hasara kwa serikali. Kijana huyu alikuwa bado mdogo, angezaa marais hapo hapo, angeongeza uchumi wa nchi, lakini leo kakatishwa ndoto zake za maisha. Mimi niendelee kusema hii maiti na mwili wa ndugu yetu hatutaweza kutawanyika hapa mpaka tutakapo usitiri. Lakini kwa nini tunausitiri kwa njia gani? Mpaka tuone tamko la serikali, wamesema nini, wamechukua hatua gani kwa watu wale waliofanya tukio hili, ndipo tutapokea mwili wa marehemu na tutaustiri. Vinginevyo, mwandishi wa habari, tutawaachia mwili wa ndugu yetu mpaka tutakapopata majibu ya nani kaagiza hii operation. Kama ni rais atuambie kwamba ameagiza ili wafugaji tuje tuuawe.
Ilikuwa ni askari wawili, mmoja akatangulia mbele akapiga bomu, nikashangaa akapiga risasi kijana ambaye alikuwa ipo kwenye ng'ombe. Kapiga risasi kuanzia mgongoni kutokea hapa kwenye utumbo. Tukashangaa ng'ombe akaondoka naye, jamaa tukafika bado yuko hai, na yeye akarudi katupiga bomu ya kwanza, tukalala chare, akaja akaangalia akahakikisha kwamba amekufa, ndio kaondoka. Akasema nimeua, nimeua kweli. Akaondoka na ng'ombe. Mimi nilikuwa nipo kwenye tukio. Alafu sio kwamba niko peke yangu, kuna watu kama wawili hivi nilikuwa tuko naye. Hatuna mtu ambaye ana kisu wala mkuki wala chochote. Wana zingine hawana fimbo, zingine hawana kabisa. Sisi tumefika kwa sababu hii hali tumezoea kulipa, tumezoea kila siku. Hatuna haja kupambana na serikali. Tumezoea kulipa. Ukilipa milioni 2 anaandika 500,000 kila siku. Alafu kupiga risasi ni jambo la kawaida. Lakini wanapiga bomu. Yaani saa zingine wanapiga bomu, ukilala wanakukamata, wanakupiga, wanasema ukitaja tu kwamba nimepigwa tutakuua.
Eneo hili lote la kitongoji cha Ngorokoro na Ngorokoro ni wafugaji wote kitongoji hiki. Wamenunua kwa fedha yao, wanafuga na wanalima. Operation ya nini? Tunaye barua hii ya mtendaji kata hii hapa. Anawaandikia mfugaji ahame na ng'ombe zake hapa. Mtu amenunua eneo lake, alafu ambiwa ahame. Aende wapi sasa? Na milioni anatoa. Na bila risiti. Sasa hii mimi ndugu waandishi wa habari nataka niseme hivi, taarifa hii ifike hivi hivi kama ninavyosema mimi, hatuwezi kukubaliana wafugaji kupigwa hadharani kila siku kupigwa risasi. Hii haiwezekani.
Tutaandamana, tutaenda mpaka wapi? Mpaka Umoja Mataifa, tuhakikisha hatuwezi kudhulumiwa, kupigwa hadharani, haiwezekani. Huyo waziri wa polisi aje hapa aseme polisi tumewatuma sisi pamoja na Samia, na kama hawakutuma wao, tunataka hiyo operation itawanyike mara moja, na huyu aliyofanya kitendo wakamatwe, wanajulikana.
Zilipatikana taarifa kwamba kuna mtu amejeruhiwa katika vurugu zile na amefariki na mwili wake uko porini. Taratibu za kuuchukua mwili ule zimefanyika na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Liwale kwa uchunguzi na taratibu zingine ziweze kukamilishwa kwa mujibu wa sheria.